Ni kawaida kwamba kila jamii au familia ina namna yake inavyofanya kuonesha kuguswa na msiba pale inapopoteza wapendwa wao na wameondoka katika uso wa dunia hii. Lakini jamii hii kutokea Indonesia ina njia yake tofauti kabisa. Hawa inapotokea mtu amefariki miongoni mwao, wanawake katika familia hiyo hukatwa vidole vyao vya mikononi ili kuomboleza msiba huo. Can you imagine? Jamii hii kutokea kabila la Dani linalopatikana katika miinuko ya milima ya Papua Magharibi nchini Indonesia imekuwa na utaratibu huu kwa miongo mingi sasa. Mbali na hilo, katika kabila hili mwanaume anapotaka kuoa sharti akate kidole chake cha mkono wa kulia na kumpelekea mkewe mtarajiwa kama sehemu ya mahari na upendo wake wa dhati kwake. Kwa mujibu wa tovuti ya Wikipedia, katika kabila hilo kama mwanaume anataka kumpa talaka mkewe, pia ni sharti akate vidole vyake viwili vya mkono wa kushoto kama takwa la talaka. Walipoulizwa na watafiti wa tamaduni mbalimbali duniani, viongozi wa kabila hilo walisema wanaamini utaratibu huo ni njia ya kipekee zaidi ya kuomboleza, na kwa kufanya hivyo basi wanafukuza pepo wabaya na kusaidia roho ya marehemu kupumzika kwa amani bila usumbufu wowote wa kiroho. Swali ninalojiuliza, na huenda wewe pia unajiuliza swali hili, ni je, kwa nini iwe ni wanawake pekee? Imeelezwa kundi la wanawake ndilo lenye waombolezaji katika jamii hiyo, na wanaume kazi yao kubwa ni kuwatuliza wanawake dhidi ya maumivu wanayopitia. Jina langu ni Raymond William. Tunapatikana katika kurasa mbalimbali katika mitandao ya kijamii kwa jina moja tu, Wepesi TV. Pale YouTube subscribe Wepesi TV, Instagram, TikTok, Facebook tufollow kwa jina moja tu, Wepesi TV.